J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Turejee sasa baada ya dabi kuisha, zile tetesi ambazo zilikuwa mwanzo kuhusu afisa habari, meneja habari Ally Kamwe. Bwana Ally Kamwe alikuwa na sakata lake hapa, kaja tetesi nyingi kwamba amepigwa nyundo miaka 2 sasa. Kesho Jumatatu, tunafahamu Jumatatu labda pengine leo weekend watu wamepumzika, uchovu wa mambo ya jana. Tutegemee kuona labda statement yoyote kuhusu Ally Kamwe.
Ally Kamwe hana kosa. Narudia leo, kesho na kesho kutwa. Hizi zilikuwa tu ni njia za kuiua hii dabi nguvu. Yanga wasifanye hamasa, Yanga wasijaze uwanja, ikashindikana. Maana ni kadi wanaonesha mauzo, ikashindikana, wakaona sasa hapa njia pekee ni mchezo tu usifanyaje, usitokee. Lakini Ally Kamwe hana kosa. Kama watamfungia, watamfungia ni kwa sababu wao ndio wenye mamlaka. Lakini mimi kwa upande wangu nikilirudia shauri la Ally Kamwe, sioni kama Ally Kamwe anakosa yoyote. Yale maneno kwenye mpira wa miguu ni maneno ya kawaida. Yaani kucharurana vile ni maneno ya kawaida. Kama bodi ya ligi wanaona aibu kwamba wamezalilishwa, unajua kuna pale ukiambiwa ukweli bayana unaumia. Ukiona umezalilishwa, mpige nyundo, una mamlaka. Hatuna jinsi. Watanzania wataumia, watakubali, lakini maisha yataendelea. Mpigeni nyundo wenyewe wenye mamlaka. Lakini mimi nadhani sakata la Ally Kamwe ilikuwa ni dabi. Hii dabi imepita, utaona kama Ally Kamwe atafungiwa. Hawezi kufungiwa. Hakuna hukumu kwa Ally Kamwe. Dabi ishapita. Ilikuwa ni kudhoofisha tu. Yanga walikuwa wa moto. Yanga hii dabi walikuwa wanaitaka. Afu kinachoumiza zaidi, kwa nini njia panda ya ubingwa ya Yanga iwe kwa Simba? Yaani Yanga bora. Yaani kinachoumiza ndio hicho. Kwa nini njia panda? Alafu ukiangalia Simba yenyewe hii mwanangu ina majeraha. Ina maana wangeenda kutangaza ubingwa na kipigo kikubwa, sio haki. Bora Chemalone na Musa Kamara wawepo wapunguze idadi ya magoli. Iwe 2-1, 2-0, 3-1 basi.
Simba wanaangalia mechi inayofuata sasa ya CRDB Federation Cup, Young Africans nao mechi inayofuata. Nini tathmini yako sasa kuelekea michezo hii? Inaweza ikawa ni michezo ambayo ya kujiandaa vizuri kuelekea sasa hiyo dabi, maana bado tunaendelea kuizungumzia dabi kwa sababu bado haijachezwa.
Mimi nadhani hiyo sio kipimo sahihi, kwa sababu ukiangalia timu wanazokutana nazo kama Yanga kwenye CRDB haina quality ya Simba. Simba timu tunayokutana nayo haina quality ya Yanga. Kwa hiyo sidhani kama ni kipimo sahihi kwa Yanga. Yanga kipimo chake ni Yanga mwenyewe. Yaani Simba ufanye warm up kwa ajili ya Yanga, Yanga afanye warm up kwa ajili ya Simba. Yaani Simba kipimo ni Yanga, Yanga kipimo ni Simba. Hizi timu zina quality tofauti. Yaani tushajitenga katika ligi kwamba wa kwanza wa kwanza, wa pili wa pili, hao wengine wanafuata, lakini hakuna kipimo sahihi kwa hao wengine. Kipimo ni hao wawili. Kwa maandalizi ya dabi, mimi niwaombe tu wananchi wapunguze jazba. Dabi ikitokea wakashiriki tena.
Hawatoshiriki. Kuna baadhi ya mashabiki wanasema kama viongozi wakipeleka timu uwanjani basi wanawangoa.
Hasira tu, hasira, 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 mtu anaongea chochote, alikasirika kwa sababu nadhani mashabiki wa Yanga jana walijiandaa sana kushangilia, wengine wametoka mbali, wamevaa wamependeza. Kuna sisi mashabiki wa Simba tumeweka unyama huu, unaona. Mimi hapa kama 450,000 kodi ya mtu ya nyumba ya mwaka nimeweka kichwani kwa niaba ya dabi nitoke kinyamwezi, watu dabi wameiua. Unaona? Kwa hiyo inaboa, lazima uwe na hasira kwa kweli. Vibaya mno. Kwa sababu mimi, sikiliza, mimi game ya jana Simba angeshinda mimi natamba, Yanga angeshinda mimi natamba. Kwa sababu wote familia.
Wote familia.
Mimi Yanga wanangu, Simba familia yangu.
Wewe furaha tu.
Furaha tu freshi. Kwa hiyo kitendo cha game kutokuchezwa kimenirostisha kwa sababu nimetumia gharama kubwa kuandaa. Na sio hivi tu. Mimi niliandaa full. Brother, niliandaa maandalizi ya milioni. Nikaweka 450, nikatia raba mpya, jeans kali, jezi mpya, niingie uwanjani ya mnyama.
Unaendelea kusapoti chama.
Kama kawaida, lakini end of the day nothing kilicho happen. Kwa hiyo imetukata Wanyamwezi, hatujapenda kwa kweli.
Lakini bado dabi ipo, itachezwa.
Haitokuwa na move na nguvu kama hii. Haitokuwepo. Sidhani kama itakuwa na nguvu kama hii.
Tarehe 8 ilisubiriwa kwa hamu sana. Kwa hiyo hapa ibakia tu ni kupangwa siku fulani dabi inachezwa basi. Mazoezi yasizuie. Yaani Simba hata tupewe uwanja na funguo, tufanye miaka 10 mazoezi kumfunga Yanga huyu bado.
Neno la mwisho Mchome, unawaambiaje wadau wa soka?
Wadau wa soka bana, ili swala liko mikononi mwa TFF, tupunguze uchambuzi mwingi. Wenyewe wataamua basi, wanajua nini cha kufanya.
Watu wameongea mpaka wamevuka mipaka sasa.
Watu wanavuka mipaka, waache mamlaka, wenyewe wanajua wanachokifanya. Kile kilicho happen sio bahati mbaya. Wanaelewa nini watakachokiamua wao.
Mimi nikushukuru sana.
Pamoja sana familia.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.